Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na kitu ambacho leo Diamond Platnumz ikaweza kukiongea na kimeshangaza watu kweli kweli, au sio?
Ya sana kikweli. Unajua ametoa kama vile dongo fulani hivi kwa wale wasanii wote ambao wanakuwa wanafanya vitu ambavyo sio vizuri au ni vibovu, yeye anasema vibovu, kwa sababu tunaona mara ya kwanza Harmonize alishawahi kuongea kitu fulani kuhusiana na ile, alisema kwamba hivi umaarufu unaua kipaji. Sasa baadaye akawa amefafanua, si mtu ana, kwa sababu ya umaarufu mtu anaweza kutoa kitu chochote kibaya, halafu kwa sababu ana jina likatembea, na kaja akasema siku hizi watu ambao wana subscribers wengi YouTube ndio wataendelea kuongoza siku zote. Umeona?
Ndio wataonekana wanajua kuimba, wana nyimbo nzuri.
Ataonekana anajua kuimba, anajua muziki. Baadaye tena kaja akaonekana Diamond alijibu kwamba baada ya kutoka ngoma ile ya Maboko alijibu kwamba tunalenga soko, unajua kwamba unapofanya muziki sasa hivi uwe una target mashabiki zangu wanataka nini? Sio kama unaimba tu muziki alafu hujui muziki wako utafika wapi, umeona?
Kweli kweli.
Sasa ile kama vile dongo fulani au kwa ni jibu la Diamond kwenda kwa Harmonize, kwamba Harmonize ambaye amesema kwamba siku hizi umaarufu unaua kipaji. Umeona, kwa sababu mtu mwenye subscribers wengi ndo anakuwa anatazamwa sana kwamba ndo anayejua kuimba
Akipiga yani sasa hivi muziki umeshabakia YouTube.
YouTube, kwamba akishafikisha 1 million ndo one day anaonekana kwamba hapo ni kinara, anajua muziki, anajua kuimba.
Kwa ndani ya one day.
Ilikuwa ni wanajibizana fulani hivi.
Yeah, kuna majibizano fulani hivi ambayo alikuwepo yanaendelea mitandaoni. Sasa Diamond Platnumz yeye kitu ambacho alikisema ni kwamba ufanye mziki kulenga soko fulani.
So kwa watu wanataka nini?
Watu wanataka nini?
Katika kipindi gani?
Usiangalie mambo ya vipaji, mambo sijui ya nini, hayo mwachie. Wanasema kwamba ya Kaisari mwachie Kaisari na ya Mungu basi mpe Mungu.
Kaisari.
Sasa ya Ngoso ya mpe Ngoso.
Ya Ngoso mpe Ngoso.
Sasa ukichanganya haya mambo wewe ukampatia mtu mmoja basi utaenda kuferi. Na Diamond Platnumz yeye bwana leo tena ameweza kuibuka tena kitu kingine ambacho kimezua gumzo na watu wengi wakasema kwamba mbona kama hiki kitu kinaenda kwa Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara, kwa sababu sasa hivi kila ambacho Diamond anakuwa anakizungumza basi watu wanakitafasiri kwa njia ya kumlenga nani?
Wanatafasiri.
Harmonize. Na Harmonize chochote ambacho akikuzungumza basi unakuta watu wanakitafasiri kwa njia ya kumlenga Diamond Platnumz. Sasa hebu tusikilize kitu ambacho Diamond Platnumz leo ameweza kukizungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, na ameonekana kuisifia sana ngoma yake ya Amaboko, na amezungumza vijembe fulani hivi kwamba mimi sitoagi nyimbo za kuishia Tandale. Mimi natoa nyimbo za kwenda kimataifa zaidi.
Mataifa unajua ile kwa Afrika kwenye iTunes.
Wimbo umekuwa namba 1 Afrika, leo unakuja kuniletea upuuzi, unaniambia wimbo sijui umeshika namba ngapi Afrika Mashariki.
Namba ngapi ni nini?
Yaani Afrika Mashariki wakati ngoma iko namba 1 Afrika.
Yaani yeye mwenyewe unajua amesema ngoja niingie East Africa nione hii ngoma ilipo namba ngapi. Akakuta tena ni namba 1. Sema sasa namba 1 kama Afrika imeingia namba 1 afu leo hii East Africa ndo ishinde kuingia. Umeona? Hiyo ni Rayvanny pia aliweza kuposti ujumbe mrefu sana na akasema kwamba amekuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kuingia, yani ngoma yake kwa si, yani amekuwa msanii wa kwanza kuingia kwenye nani au kuweka kwa sababu wale Apple Music wameweza kumweka cover, yani kwenye cover ameweka Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny anakuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa. Kwa anajivunia.
Okay, kuwekwa pale kwenye cover ile ya Maboko.
Unaona, kwa sababu ya ngoma yake ya hii ya Maboko. Hata siku ile ya ile press conference kwa anafanya Wasafi yeye hakuwepo na alikuwa na interview na Apple Music. Kwa alikuwa na mmoja baadhi ya vitu na baada ya kuja kuona ngoma yake ndio inaongoza kwenye iTunes, ndio ngoma namba 1 Afrika.
Kweli.
Inafanya vizuri na inapendwa sana na East Africa pia.
Okay. Bwana, tumsikilize kwanza hapo Diamond, alafu tuje tuangalie watu wanasema nini sasa baada ya haya maneno Mondi kwa ameyazungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story.
iTunes, play number one song in Africa. Now. Take it from the top, Africa. Number one song. Maboko. Sasa nyimbo hiyo namba 1 Afrika ishinde kwa East Africa. Tuheshimiane bana. Eh bana, Jeje bado ipo hapo naiona. Eh bana. Eh bana, Jeje pia bado ipo. Toka itoke na miezi na miezi. Ipo nambari 4. iTunes. iTunes, I want you to play for me number one song in East Africa kwanza. Naanzia hapo.
Sasa kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Diamond bwana, Diamond anajimwamba fai, anavimba
Anavimba kwamba sio unatoa nyimbo inaishia huko Tandale si ni nini, toeni nyimbo kali si nini, unajua. Alafu akasema Aristote anacheka fulani hivi, yani kafurahi sana, kacheka fulani kazalau.
Kacheko fulani kazarau. Kwamba bwana toeni nyimbo kulenga kutokana na soko, kwamba soko linataka nini na si kutoatoa tu nyimbo, bora umetoa nyimbo.
Yes, na soko linataka nini?
Of course ni kitu ambacho naona Diamond kinamsaidia sana kuweza kutoboa.
Yeah.
Ndio maana hata Zuchu anamsema kwa mambo mengi kwamba huyu Zuchu hajui kuimba, lakini yeye ameshamtazama ya akajua kwamba Zuchu bwana, kutokana na hizi nyimbo zake hizi atapiga pesa kwenye soko fulani.
Anamwamini sana.
Ya atapiga pesa nchi fulani. Na tumeona bwana watu wanambeza Zuchu, wanamtukana Zuchu kwamba anaimba taarabu, lakini jana si unaona amejaa.
Jana watu wamejaa bana, ameimba fresh sana.
Amejaa.
Mimi napenda sana ile ngoma aliyoimba ya nani ya Lady Jaydee, na baadaye tena Lady Jaydee Jida akaenda mwenyewe kumsupport kuimba pale. Yule mbona naipenda sana Kikwele, aliimba fresh sana Kikwele, ile cover yake aliyofanya. Nimeona na nini ajaribu, alikuwa anauliza maswali kwamba wimbo na maana gani Rayvanny kuhusiana na wimbo wa Maboko ambao Diamond ameweza kuja kutusanua kwamba ni namba moja kwa Afrika kwenye iTunes.
Nani huyo?
Aliweza kuwa anauliza maswali na wale Apple Music wanamuuliza kwamba Amaboko maana yake ni nini, Amaguru ni nini. Akawa anaelezea kwa Kiingereza kwamba hii bana tunasema maboko ni mikono, miss hands, afu ile anaonyesha miguu. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuelezea so ina sound lakini watu hawaelewi, lakini ngoma inapendwa sana. Yaani watu hawaelewi ni nini kinaimbwa. Ndio maana sometimes unakuta Mtanzania anasikiliza nyimbo za Kihindi, anasikiliza nyimbo za Korea, Chaimwa, za Kichina, lakini alafu mtu hujui kitu chochote tu, unapenda ile sound ile nini ile melody inavyo sound, unasema bonge la ngoma hili.
Hajui chochote. Bonge la ngoma hili.
Lakini hujui kitu chochote.
Yaani hujui.
Yaani hujui Kihindi hata kuchikuchi hotai hujui ni nini. Lakini unakuwa sikia tu kuchi kuchi hotai.
Ndio unakuta wengine wamesha meza na kumeza yani.
Anaimba lakini hajui anamaanisha nini. Kumbe unakuta tu unatukana, wewe ni mfupi kama nini wewe, yani wewe kula kwako ni kwa shida. Alafu unasikiliza. Ndio hivyo bana, mziki bana, wanasema Alikiba anakuambia kwamba mziki mzuri haufichiki.
Kweli.
Na mziki unaopendwa kwa watu, mtu yote anaweza kaimba.
Kweli.
Utawimba bafuni, ukiwa unaoga, ukiwa unakula, unasikia unapata tu muda wa kuimba wimbo fulani.
Kweli.
Huwezi kukaa kila siku unasikiliza nyimbo zako, upo ndani, tu unaangalia TV, kwenye flash kuna mziki ya kwako tu, labda tuchukue msanii, kuna nyimbo labda ni Rayvanny ana nyimbo tu za kwake au za Diamond au WCB tu. Hapana, kuna ladha fulani unatakiwa usikilize.
Kweli.
Kuna kina So Hot za kina Alikiba, kuna Rayvanny, kuna nani Harmonize, Fall in Love.
Pia unapata unapata challenge.
Wakina Ibra, unapata challenge sema wimbo kaenda vizuri bana, sasa kaimba fresh. Lakini Diamond anakuambia sasa hivi tunaangalia masoko tu.
Masoko tu.
Hataki vipaji bana, tushatoka.
Mambo ya vipaji, nyie endeleeni kuimba na vipaji vyenu.
Kwa hiyo anachoangalia ni hela, kwa sababu huenda unajua mtu wimbo wako unapoenda mbali zaidi unapata masoko ya show. Unapata booking nyingi sana za kwamba Ise Diamond tunakuhitaji na kijana wako Rayvanny, mje mpige show ku nanili hata Norway huko. Mkapige show. Kwa hiyo hivi nyimbo inayotembea ndio unapata masoko. Sasa wimbo Diamond anakuambia nyimbo zenu mnatoa zinaishia hapa Tanzania. Wimbo unaishia Tandale. Alafu unategemea utapata show.
Tandale kwa tumbo.
Utapata show ya wapi na wapi? Kwa maana hata show utakazozipata zitakuwa ni za humu humu tu Tanzania. Kwa hiyo tujitahidi.
Naitwa vijijini huko.
Kwa hiyo Diamond kwamba tujitahidi sana kufanya nyimbo kulingana na wakati. Wao wanataka kitu gani na wimbo wangu utafika wapi?
Kweli.
Kwa sababu muda wa kampeni, tutunge nyimbo za kampeni zitatusaidia, kwa sababu hapo wanaweza kutuhitaji kwamba sasa walioimba nyimbo za kampeni kuna chochote mje.
Kweli.
Umeona?
Kweli, kweli.
Sasa hivi watu wanataka nyimbo ya vibe la kuamsha amsha, ndio maana kuna karantini, kipindi cha karantini nyimbo ile ilitembea sana kwa sababu ilikuwa ni kipindi chake.
Kweli, kweli.
Umeona? Sasa hivi ni kipindi fulani cha vibe fulani, tutakuwa tuwasherekee, tuwacheze, yani Amaboko ni Diamond kapita nayo mle mle na Rayvanny, maisha yakaendelea na ngoma ile inafanya vizuri mpaka sisi tunaambiwa kwamba ni wimbo namba 1 kwenye iTunes Afrika.
Afrika.
Afrika yote.
Maanake kama ukiangalia Afrika kote, nchi 56
Nchi 56, yani maana yani wote wenyewe ndo wanaikubali ngoma yao ndo ya kwanza.
wanaikubali. Nchi 56 wote.
Wote nchi ya, yani wimbo wa kwanza kwenye iTunes ni Amaboko kutoka kwa Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Wameua sana.
Wakati kipindi hii ngoma inatoka kina Karima Story wasema wimbo gani hili? Au labda video tu, lakini
Unajua hata video haitembei kwa speed kwa sababu ile video sasa hivi ina kama milioni 3 point kama 3.
ndani ya
Na sasa hivi inakaribia wiki moja na sehemu.
milioni 3 imetembea milioni 3 wiki moja, wiki mbili, wiki moja.
Milioni 3. Wiki moja na sehemu kama mbili kabisa sasa hivi itakuwa imeshafikisha.
Ngoja tuangalie hapa kabisa.
Kwa maana yake ina speed ndogo. Unajua nyimbo za hawa washikaji zinatembea sana. Huwa zina speed ya hatari yani, lakini hii naiona kama vile imepunguza speed.
One week in milioni 3 iko vizuri.
Point 3.
Kwa wiki tatu.
Kwa wiki moja.
Wiki moja.
Wiki moja milioni 3.
Kwa hiyo iko fresh.
Iko vizuri.
Okay.
Iko vizuri. Namba 5 on trending milioni 3.3. Iko vizuri. Wiki moja iko vizuri.
Lakini Mondi nakuta mavideo yake mengine yanatembeaga kinyama.
Ndani ya one week unakuta ngapi?
One week anatembea anakuwa hata kwenye 5.
Kama ni hivyo ingekuwa kule kwenye nani ni moto.
Kwenye
Kwenye nani zake hizo zingekuwa ni moto. Sasa kwenye nyimbo zake hizo ungekuta hata kama ni milioni 5 ndani ya one week. Manake ndani hata 1 year unakuta hata ana milioni 90, ana milioni ngapi?
Unajua sema ngoma inapoanza mwanzoni kidogo inakuwa na speed ya hatari, lakini kule mbele inaanza kupunguza. Inapunguza.
Okay.
Lakini of course ngoma imetembea sana kiukweli, milioni 3 ndani ya wiki moja na wiki ya pili sasa hivi.
Imeenda.
Imetembea.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.